Asalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po. Niko hapa kuhakikisha unapata yale mambo mazuri kutoka ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini hii leo, tunafahamu kwamba international break tayari imemalizika. Tunarudi kwenye mbilinge mbilinge za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mmoja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu si hapa nyumbani tu Tanzania bali Afrika Mashariki kwa ujumla. Moja kati ya dabi kubwa, dabi ambayo inakutanisha timu mbili, timu kongwe, timu za watani wa jadi ni Simba na Yanga. Ni Jumamosi hii ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Nitaenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, yeye atagusia kuhusiana na wachezaji mmoja mmoja, lakini tutaanza moja ya nyota ambaye amekuwa mwiba sana kwa wekundu wa Msimbazi hivi karibuni chini ya kocha Miguel Gamondi, na yeye ametoa siri moja kati ya wachezaji ambaye yuko huru kumpanga eneo lolote, sio mwingine ni Mkongomani Max Mpia Nzengeli. Tutaenda kugusia na kile ambacho amekionyesha katika michezo hivi karibuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hata michezo ya kimataifa na uhatari wake pale ambapo zinapokuja mechi kubwa. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Mambo Sasa Stationaries. Hawa ni wasambazaji na uuzaji wa vifaa vya stationaries, wanapatikana Magomeni Mapipa mkabala na kituo cha mwendo kasi. Ukifika pale unaweza ukapata huduma nzuri kuhusiana na vifaa vya maofisini ama vifaa vya stationaries. Lakini hivi sasa wana bidhaa mpya Canon 350i. Hii ni mashine ambayo ina uwezo wa kutoa kopi, kuskani, kufanya kila kitu wakati mmoja. Yaani ni mashine moja ina uwezo wa kufanya kila kitu. Fika pale Magomeni Mapipa ama wapigie nambari za simu ambazo unaziona kwenye screen yako. Wapigie tu simu utamalizana nao kuhusiana na kila kitu kuhusiana na mashine zao. Nikwambie mimi ni Imelda Po Binti Po, naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ila sauti kidogo ndio kuna shida.
Kunguru alipitia
Bwana wewe acha tu maradhi, si unajua? Ya, sote ni binadamu.
Na kumekuwa na kipupe fulani vichwa ya hewa.
Ya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Niko fiti.
Uko vizuri. Sasa kama uko fiti, na lazima uwe fiti kwa sababu tunakuhitaji kuelekea dabi hii. Ni moja kati ya mchezo mkubwa. Huu ni mchezo ambao sio tu mpira wa miguu, bali ni mchezo ambao umebeba maisha ya watu kwa ujumla. Twende kuzungumzia kuhusiana na mchezo, lakini tutaanza na nyota mmoja, nyota ambaye amekuwa tishio hivi karibuni kwa wekundu wa Msimbazi na amekuwa ni kipenzi cha wanayanga, ni Maxi Mpia Nzengeli. Ukimwangalia tu uwanjani unamtofautisha na wenzake kwa namna ambavyo anavyoonekana, namna ambavyo anapenda kuonekana katika michezo yake. Tuanze kwanza Maxi Mpia Nzengeli kuelekea katika mchezo huu.
Umemtaja miongoni mwa wachezaji kweli, sio tu wasumbufu kwa Simba, lakini pia hata katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu Yanga akiwa amecheza mechi 4, yeye ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanawapatia Yanga matokeo chanya. Akishirikiana na wenzake amekuwa na mchango mkubwa, na faida kubwa alionayo Mwalimu Miguel Gamondi kwa Maxi Mpia Nzengeli, kama ulivyotoka kugusia, ni uwezo wa kutumika kwa majukumu tofauti tofauti uwanjani kulingana na mwenendo wa mechi. Linapokuja swala la kuzuia as a team, yeye ni miongoni mwa wachezaji nyota muhimu katika kutekeleza jukumu hilo, kwa sababu ni mzuri katika kupigania mipira 50 kwa 50, kujitoa. Yeye kila mechi huwa anaonekana kana kwamba anacheza fainali, lakini inapokuwa timu inakuwa offensive, inashambulia, yeye naye humuachi kwa sababu ya kasi yake, uwezo wake wa kupiga chenga, mashuti na jicho la kutoa pasi za mwisho za mabao. Kwa ujumla unamkuta ni mchezaji wa namna hiyo, lakini kubwa zaidi ni discipline, nidhamu ambayo kwenye muonekano tu anaonekana na nidhamu. Muda mwingi namba 7 mgongoni utakuta imechomekea jezi, mara zote mtu akutabasamu, humkuti katika mbilinge mbilinge za ugomvi. Lakini bahati mbaya sana kwenye kutekeleza jukumu lile, wanapokuwa defensive wanazuia, yeye ni miongoni mwa wachezaji vinara wa kazi chafu, ili nalo watu walifahamu tu. Maxi Mpia Nzengeli katika upande wake wa shilingi, upande mwingine kazi chafu, yumo miongoni mwa wachezaji vinara ndani ya Yanga wa kucheza kazi chafu, na hilo linathibitishwa hata katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita, wakati wanatoka hatua ya makundi mpaka robo finali wanatolewa na Mamelodi Sundowns kwa penalti 3-2. Ukitazama mechi alizocheza zilikuwa 7, yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji vinara kwa faulo, alicheza faulo 13 Binti Paulo. Lakini kuelekea mechi hii, ni kweli kwa Simba lazima Mwalimu Fadlu Davids na benchi la ufundi la Simba katika mipango yao ili wapate matokeo chanya, bila shaka watakuwa wanawaza wachezaji wengi, wanawaza mipango ya jumla ya Yanga, lakini Maxi Mpia Nzengeli hawezi kuondoka vichwani mwao kutokana na ukweli kwamba hata katika mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii Yanga walishinda bao moja, alifunga yeye, lakini hapa tunapozungumza yeye ni miongoni mwa vinara Kati ya wachezaji wa Yanga wanaoisaidia Yanga kutimiza mipango yake katika ligi kuu msimu huu. Yeah.
Mzee wa data sasa, data zake zimekaaje sasa kuelekea katika mchezo? Nini ambacho wekundu wa Msimbazi wanatakiwa kufanya na uhatari wake hasa uko wapi?
Uhatari wake kama nilivyosema, kwanza sometimes ina unplayable, kwa sababu naposema hachezeki ni ngumu kucheza naye kwa sababu hatabiriki kwamba huyu Max utamkuta kulia au utamkuta kushoto au utamkuta kati au utakuta katika eneo la kuzuia au kwenye kushambulia. Ananyumbulika nyumbulika, na bila shaka hizo ni roles, ni majukumu ambayo Mwalimu Miguel Gamondi amemruhusu kutokana na uwezo wake. Maxi Mpia Nzengeli juu ya nishati ni kutokana na ukweli kwamba kwanza amezaliwa miaka 24 tu iliyopita, Januari 30 mwaka 2000. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wenye nishati ya kutosha. Urefu wake futi 5 na inchi 7, kwingine sasa futi 5 na inchi 8, unamfanya pia awe na stability, uimara ule anaposimama chini, kutetereka na kuwa ngumu, stability inakuwa kubwa. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, ingawa anaweza kutokea kulia, kutokea kushoto na akapiga mashuti na miguu yake yote miwili kwa namna tofauti tofauti. Lakini ni kwamba katika ligi kuu msimu kwa mfano, Yanga ameshacheza mechi 4. Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao amecheza mechi zote 4. Katika mechi 4 amekosa dakika takriban 58 kwa sababu amecheza dakika 302. Tunakumbuka ukisema mechi 4 maana yake dakika 90 mara 4 dakika 360. Kacheza dakika 302. Kwa dakika hizi 302 Maxi Mpia Nzengeli msimu huu kaja na kitu kingine. Kwenye kushambulia naye amepatikana mara kadhaa. Amepiga mashuti 4 Maxi Mpia Nzengeli katika mechi 4. Mashuti 4 aliyopiga hakuna hata moja aliyopiga nje, ambacho ni kitu special kwake kwa msimu huu kufikia mechi ya 4, kwa sababu ni ufanisi, shooting accuracy, kulengaji shabaha wa 100%. Mashuti hayo 4, 75% ameenda kwenye kamba. Kwa hiyo amefunga mabao 3. Ndiye kinara kwa mabao. Kati ya mabao 8 ya Yanga waliofunga mpaka sasa, yeye kafunga 3. Lakini haitoshi, katoa assist moja, pasi saidizi ya bao moja. Kwa hiyo amechangia mabao 4 katika 8. Unapozungumzia kumkamata Maxi Mpia Nzengeli katika mechi ya dabi dhidi ya Simba au mechi yoyote katika ligi kuu kufikia sasa, ni kwamba umekamata 50% ya mipango ya Yanga katika kufunga, kwa sababu amechangia 50% kwa kufunga mabao 3, assist moja, Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni kwa namna gani conversion rate yake kupiga mashuti 4, matatu kwa kamba, maana yake ni 75% ya mashuti akipiga yanakuwa mabao. Shooting accuracy 100%, hana shuti lilokwenda nje. Sijui hata mwenyewe atadumisha, kwa sababu msimu uliopita Maxi Mpia Nzengeli alikuwa ni miongoni mwa wachezaji watano, sio tu ndani ya Yanga, ligi nzima uliopiga mashuti mengi katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa kukumbushia tu haraka haraka, namba 1 alikuwa Stephane Aziz Ki, alipiga mashuti 90. Namba 2 alikuwa ni Feisal Salum Feitoto, alipiga mashuti 60. Namba 3 alikuwa wawili, Saido Ntibazonkiza alipiga mashuti 45 na Valentino Mashaka alikuwa Geita Gold, sasa hivi yupo Simba. Wakati Saido Ntibazonkiza alikuwa Simba, sasa hivi hayupo. Au alipiga mashuti 45. Aliyefuatia alikuwa ni Clement Mzize Walid, alipiga mashuti 41. Watano katika ligi alikuwa Maxi Mpia Nzengeli. Mashuti 40, 17 on target, akafunga mabao 11, assist 2. Kwa hiyo unaona ni mchango wake. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni ushahidi juu ya Maxi Mpia Nzengeli anavyoweza kunyumbulika kulingana na matumizi anayotaka Mwalimu Miguel Gamondi kulingana na mwenendo wa mechi. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita nilikugusia mechi 8 za kuanzia hatua ya makundi, mechi 6, alafu mechi 2 za robo finali dhidi ya Mamelodi, yeye alicheza mechi 7. Wastani kila mechi alicheza dakika 86, alicheza dakika 602. Katika dakika 602 mwamba huyo akagusa mpira mara 344. Katika 344 akatoa pasi 261. Zilizofika zilikuwa pasi 217. Utaona passing accuracy ilikuwa 83%. Hiyo haitoshi, alipiga mashuti 10. Matatu yamelenga lango, hakufunga bao. Mwingine atashangaa hakufunga, ndio, na wala hakutoa assist, kwa sababu katika msimu Yanga kutimiza malengo yake kafika robo finali, kuna baadhi ya wachezaji walipewa kazi maalum kuhakikisha baadhi ya mechi Yanga inakuwa salama zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Mfano katika mechi mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns, Maxi Mpia Nzengeli humuelewi wewe ambaye sio katika benchi la ufundi la Yanga kwamba anacheza wapi. Wakati mwingine unamkuta kama beki mbili kabisa, kiungo ukabaji yupo, kiungo ushambuliaji yupo, kushoto kulia, muda wote anakimbia, ameenda mbele, amerudi nyuma. Kwa hiyo unakuta hawi karibu na lango la wapinzani wakati mwingine kutokana na mahitaji ya timu. Yeye amekuwa akiyafanya yote hayo kwa uaminifu mkubwa, ile discipline, ile nidhamu, sio kumwamkia Mwalimu Gamondi kila siku mnapokutana shikamoo, la hasha, ni kutekeleza kile anachokuelekeza. Unakuta ndio mchezaji wa kiwango cha juu mno ambaye makocha wanapenda namna hii, kulingana na mahitaji ya timu. Kacheza sehemu fulani, hewala hewala, kocha anaenda anafanya kwa ukamilifu kiasi kwamba Na uhakika mwalimu Miguel Gamondi wakati mwingine kichwa kinamuuma kwamba leo huyu mwamba nimtumie wapi, kwa sababu kocha anamhitaji. Kasoro labda kipa ajaonekana kwenye kipa, lakini namba 2 anaweza, namba 3 katikati, labda na katikati pale kama beki wa kati hatujamuona, kwa sababu pengine umbile wake futi 5 na inchi 8, futi 5 na inchi 7 inaweza sifiti sana labda, lakini kwingine kote amethibitisha Maxi Mpia Nzengeli anachangia sana kudisrupt, kudestabilize, kuharibu safu ya ulinzi ya timu pinzani pindi wanaposhambulia. Kwa hiyo tunapozungumzia hii dabi, miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakaleta raha, wakaleta ladha ile inayotakikana katika dabi hii, kwamba yeye Maxi Mpia Nzengeli akiwa kwenye kiwango chake bora, basi wapenda mpira wataburudika, wana Yanga watakuwa na matumaini kwake, wana Simba watakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha hawaletei madhara. Mchanganyiko wa fikra zote hizo ndio burudani yenyewe katika siku hiyo, Miguel Gamondi dhidi ya Fadlu Davids.
Fadlu Davids na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, namna pekee ya kwenda kumdhibiti Maxi Mpia Nzengeli ili asiende kuonekana uwanjani kwa kile ambacho umekielezea na kile ambacho kimeonekana hata katika michezo iliyopita ambao walikutana kwenye ngao ya jamii na michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara, watu wanakumbuka kile ambacho anakionyesha Maxi Mpia Nzengeli. Wamdhibiti wapi?
Unajua hii sio michuano ya kimataifa, eh? Sisi ni wazalendo, sisi ni Watanzania. Ungekuwa anacheza Simba na timu nyingine, ningekwambia, ningekupa kodi wa mdhibiti vipi, lakini wanacheza na Yanga, siwezi kutoa kodi, sio vizuri. Kama ambavyo wa Simba tutafika kuwataja hapa kina Leonel Ateba Mbida na wengine, hatutotoa kodi. Sisi tunataka wao waumize kichwa Simba wenyewe wanapambana vipi na namba 7 mgongoni. Yanga wao wapambane vipi ili wanufaike na huduma ya Maxi Mpia Nzengeli. Sisi tunataka burudani bila shaka, sio? Yes, kwa hiyo nadhani kwa off record nitakwambia wanaweza kufanya vipi, lakini siwezi kusema hapa kwenye public kwa sababu sote tunataka wote wafanye vizuri. Wamejipanga vipi iwe kama siri kwao, sisi tunufaike, tuburudike katika mechi hiyo. Kwa hiyo kwenye swali hilo naomba unisamehe au
Kipi cha kumalizia cha ziada kuelekea katika mchezo huo na mchezaji mwenyewe Maxi Mpia Nzengeli?
Kikubwa kwanza kwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kuunga mkono timu zetu hizi, kwa sababu kwenda uwanjani unaziunga mkono Simba, Yanga ambazo sisi tuna bahati katika Afrika miongoni mwa nchi ambazo zina timu imara katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shiriki. Sisi tuna timu mbili pia, sawa. Msimu uliopita zote zilifika robo finali. Unaungaje mkono timu zote, management katika kufanya tuwe na timu imara? Rais wa heshima wa Simba Mo Dewji, unazungumzia GSM, supporter mkubwa wa mipango ya Yanga na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Namna pekee ni kwenda uwanjani, kamshangilie wewe Yanga, kamshangilie Maxi Mpia Nzengeli. Wewe wa Simba nenda ukamwombe mabaya asifanye vizuri siku hiyo ili asikudhuru. Wote, kwa sababu timu zote mbili maombi yao juu ya Maxi Mpia Nzengeli yatakuwa tofauti, tusidanganyane. Simba watatamani Maxi Mpia Nzengeli awe huyu ambaye tumeshashuhudia kiwango chake. Yanga watatamani sio tu awe kama kile alichoonyesha, azidishe mara mbili yake. Mwisho wa siku sisi tunaopenda kutazama tuone burudani, basi tutataka mashabiki wote waziunge timu zao mkono kwa kwenda uwanjani. Hilo ni jambo la maana sana. Majumbani mwao wanaoweza kufuatilia njia nyingi. Tanzania sisi tuna bahati kupitia Azam Media unaweza kuangalia mechi popote ulipo duniani, sio tu Tanzania, kupitia gadgets mbalimbali. TV yako nyumbani, matangazo mubashara, utakuwa live unaangalia kokote uliko kupitia Max, Azam Max, kupitia ukiwa unasafiri kupitia maboti, mabasi yapo maalum ambayo yana matangazo mubashara. Wakati unatazama basi waombe dua, sala wachezaji ili tupate kilicho bora. Tunaposema wachezaji wa Simba hawatatamani mema sana kwa Max, sio swala la hasi la kuumia, kwamba labda awe tofauti katika kutekeleza mipango kazi ya mwalimu, lakini kwa vyovyote vile wakitaka kuona burudani, wakitaka wapate ushindi mzuri dhidi ya Yanga, ni kuhitaji Yanga wachezaji wao wenye kiwango bora kama Maxi Mpia Nzengeli wawe kwenye kiwango bora. Lakini kwa Yanga haina haja kurudia, Maxi Mpia Nzengeli ndo bomu lao la kutegemea katika kuleta maangamizi kwa wapinzani. Watatamani awe bora. Kwa hiyo ninachoambia ni kwamba Mwenyezi Mungu awajalie kheri wachezaji wote akiwemo Maxi Mpia Nzengeli wawe fit, ili makocha wanapopanga vikosi vyao isiwe wanashindwa kumpanga mchezaji X kwa sababu ya majeraha au sababu nyingine, isipokuwa ashindwe kumwanzisha kwa sababu za kiufundi. Hilo ndo ambalo naweza kusema kwa ujumla kuelekea mechi ya dabi ambayo kwa taifa letu ni utambulisho juu ya kukua kwa mpira wetu wa miguu. Simba na Yanga, bonge la mechi.
Shukrani sana.
Shukrani jazilan.
Huyo ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akizungumzia kuelekea katika mchezo wa Kariakoo. Nimekwambia sio mchezo tu wa mpira wa miguu, bali ni mchezo ambao umebeba hisia na maisha ya wapenda soka hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki na Kati ndio dabi nambari 1. Ni mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa hivi kinachozungumzwa tu ni nani atamfunga mwenzake. Wekundu wa Msimbazi hivi karibuni wamekuwa sio hawajapata matokeo mazuri sana katika michezo iliyopita.
Young Africans ndio wamekuwa wakimiliki dabi za hivi karibuni. Nini ambacho kitakachojiri siku ya Jumamosi, tuendelee kuzungumza, lakini tulikuwa tunamzungumzia mchezaji Maxi Mpia Nzengeli kwa kile ambacho amekionyesha mpaka hivi sasa, ama na kile ambacho amekigusia Ramadhani Mbwaduke kuhusiana na uwezo wake akiwa uwanjani. Mimi ni Binti Po Imelda Po, napatikana Instagram kama Imelda Po. Ukifika huko utakutana na mambo mengi ya habari za kimichezo. Ramadhani Mbwaduke naye yupo huko, fika utakutana na taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini tunapewa nguvu kubwa sana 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 na Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationaries. Wanapatikana Magomeni Mapipa mkabala na kituo cha mwendokasi. Ukifika pale utapata bidhaa nzuri na kwa bei nafuu. Mashine ya Canon 300i, hiyo ni mashine ambayo ina uwezo mzuri wa kukufanyia kile ambacho unakihitaji, na uwezo wa kuprint na uwezo wa kuskani, yani mashine moja ina uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Fika Magomeni Mapipa ama wapigie nambari za simu ambazo unaziona kwenye skrini yako, ndio nambari za simu ambazo unaweza ukawapigia Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Lakini endelea kusalia nasi.